Sisi kwetu kusini, matajiri walikuwa wanawapa fedha watu mbalimbali kwenda kununua korosho, wanawapa power yote, yani ana fedha kiasi kwamba anakwenda ananunua na anachukua mzigo wake anausafirisha mpaka kwenye maghala, maisha yanaendelea. Mgeni hawezi kufanya hivyo leo. Tuliwahi kupata message ya kiongozi. Kiongozi akamwandikia mwenzangu akamwambia masuala ya economy hatujui. Yeye akawa anazungumza namna ambavyo mtiririko unaokwenda, huyu mgeni anasababisha hii bidhaa inauzwa kwa bei ya chini sana.
Amjui.
Kwa sababu mimi argument yangu kubwa ilikuwa ni hivi: kuna manufacturer na kuna trader. Dunia ilivyo imejigawanya katika mfumo huo. Produce, sawa, ishia kuproduce.
Ndio.
Kuna manufacturer, mzalishaji, yuko Bangkok, labda Thailand, anazalisha. Atatoka Mtanzania ataenda Hanoi kuchukua mzigo. Akiuchukua mzigo anauleta Dar es Salaam, Kariakoo, sawa. Alafu atatoka mtu Iringa, sawa, yeye anakuja Dar es Salaam.
Iringa.
Angalia hii chain ya watu wanavyonufaika kaka.
Ni wengi.
Na huyu mtu ambaye anatoka Mazombe, Iringa mjini hataki kufika, hana muda huo, anataka kuishia Kilolo.
Yes.
Na huyu mtu aliotoka Kilolo hataki kufika Dar es Salaam, anataka kuishia Iringa mjini.
Ndio.
Na huyu mtu alokuja Dar es Salaam hana nauli ya kwenda Hanoi au Bangkok.
Yes.
Sasa mtu anatoka Bangkok anakwenda Mazombe, wakati huyu anafaidika mnunuzi wa mwisho, kwa sababu huyu atakata shilingi mbili mbili nyingi hapa, atauza mzigo kwa bei ya chini.
Anakuja moja kwa moja mpaka Mazombe.
Huyu mnunuzi wa Mazombe anachosahau ni kwamba ili yeye apate hela ya kununua hivi vitu, na yeye kuna kazi anafanya. Wakikatwa hawa watu, yaani mtu akileta mzigo yeye mwenyewe hapa, kuna biashara haitozunguka, kwa sababu jamaa akija anaichukua ile hela yote, hanunui hapa vitu tena. Bro, kwa taarifa yako kama hujui, wale jamaa hapa wana mifumo yao ya kubadilisha fedha, for your information.